Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Kama tunavyojua kwamba African Beauty ni moja ya ngoma katika albamu mpya ya Diamond Platnumz ya A Boy from Tandale, na mashabiki wengi sana wamekuwa wakikubali sana hii ngoma bila kujua kwamba mtayarishaji ni nani. Na ngoma hii ambayo ina perform vizuri sana imetayarishwa na producer Chris Alvin ambaye ni mtu maarufu sana kule nchini Nigeria. Jina lake maarufu anajulikana kwa jina la Chris Beats. Kwa upande wangu mimi nimeamua kumuita mchawi kwa sababu Chris Beats amefanya hii ngoma ikawa very unique sana. Sina maana mbaya kwa watu ambao wanafuatilia mpira sana, wanafahamu pale unapomuita mtu mchawi wa soka, yani mchawi wa mpira, kwamba lazima atakuwa na character ambazo ni very different na wengine. Naongea zile unique characters. Kwa maana hiyo basi Chris Beats amefanya hii ngoma ikawa very unique. Na Chris Beats sio jina geni kwa watu wengi ambao wanafuatilia muziki wa Nigeria, kwani ameshawahi kutengeneza ngoma kibao sana, ikiwemo ngoma ya Pana na Diana, zote za Techno, Weekend Vibes ya Seishai na nyinginezo. Lakini pia mwezi Mei mwaka jana Chris Beats aliachia ngoma yake mpya inajulikana kwa jina la Erima ambayo alimshirikisha Davido na Tekno. Na mwaka 2016 Chris Beats alishika namba 3 katika orodha ya maproducer bora watano pale nchini Nigeria kwenye Price Nigeria 2016. Na hakika amewafanya watu wengi sana ndani na nje ya nchi kutokea kuipenda sana ngoma hii hapa. Mimi sina la ziada na nisiseme mengi sana kuhusu swala hili. Nikukumbushe tu kwamba ulikuwa nami Alex Santu, ukipenda waweza kuniita The Clouds Man. Na hii hapa ndio News TV.